Inakwenda kurudi nyumbani. Utakuja kuyakubali maneno haya mwisho wa safari.
Mm.
Mtu mwenye pointi 6 atapata machungu makubwa mno kuliko mtu mwenye pointi 1.
Ah, ah. Mm.
Na hapo ndipo maji yatakapoanza kujitenga kwamba ubora wa Dar es Salaam Young Africans ulitengenezwa na viongozi wa Yanga kwa dhamira kubwa mno ya watu wa Afrika Mashariki na Kati, watu wa Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, Ethiopia.
Mm. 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 Mm.
Hawa
Bwana, nipo na Kizinga hapa mara tu baada ya ushindi mnono ndani ya dimba la KMC. Tuzungumze naye, anazungumza nini? Wana Yanga wamefurahi kumuona Prince Mpumelelo Dube anaingia vuni. Kizinga anazungumza nini? Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa, kwema?
Kwema, uko poa?
Niko poa, umepoa rafiki yangu.
Ya kwa sijapoa kwanza, sio mara mbili, kaingia mara tatu.
Ehe. Mara tatu, mara tatu eh.
Unaona?
Eh.
Ndio uone wanakuambia sisi kauli mbiu yetu tunasema jini katoka, mganga yuko hoi.
Mm. Eh. Mm. Ehe.
Kwa yale majini ya Simba yote yametoka, mganga wao ndio yuko hoi.
Eh. Ehe. Ndio.
Prince mwana wa mfalme, wengi wamekwenda kumuona sasa.
Ehe. Eh.
Huyu ndio Dube ambaye alikuwa anagombaniwa na Makolo.
Mm.
Huyu ndio Dube ambaye aliacha vilio pale Chamanzi.
Mm.
Akiwa na watu wanalia wanamtaka Dube wao, lakini yeye hataki, anakwenda kwenye timu ya ndoto ya maisha yake.
Mm.
Ndio huyu Prince Mpumelelo Dube, ndio huyu hapa mwana mfalme.
Mm. Mm. Mm.
Yaani Dube aliacha vilio Chamanzi. Dube kuna watu walikuwa wanamtaka kwa mkopo, lakini Dube huyu sio kwa mkopo.
Mm. Ehe.
Akasema mimi thamani yangu sio mkopo.
Ndio.
Ndio maana unaona sasa amerudi baada ya kuwa Dube anataka kwenda kwenye timu yake ya ndoto zake.
Eh.
Watu walianza kumfanyia kila aina ya majambo ambayo sio mazuri.
Mhm.
Lakini Dube tayari sasa baada ya kuona kwamba Dube huyu watu wamemtengeneza, Dube kaingizwa kwenye nini?
Mm.
Kapigwa maombi ya kutosha.
Mm.
Tumeona ni kiasi gani maombi yamefanya kazi.
Mm.
Dube huyu hapo kaingia kambani, na huyu ndo mara tatu, na huyu ndo mchezaji ambaye tayari, hebu labda tukwambie kitu kimoja, kama Aziz Ki wakati anafanya mahojiano na Privadinho anaambiwa kwamba wewe bwana mfungaji itakuwaje, akasema mimi msinitegemee kwenye kufunga.
Mhm. Mara tatu. Eh. Ndio. Ndio. Ehe.
Anakuja Dube, mimi sio mfungaji tena, msinitegemee.
Eh.
Kama Azizi anasema hivyo, wewe nani unabisha?
Mm. Mm. Ah, ah.
Azizi anakubali uwepo wa uwezo wa Dube, na wachezaji wengi wanakubali uwezo wa Dube.
Mm.
Wewe nani unabisha?
Mm.
Kwa hiyo waliona huyu mwana mfalme atakuja kuwa tishio na balaa, wakaona wafanye yao, lakini tunashukuru Dube tayari tumefanya jitihada kubwa za kumuokoa huyo hapo, na huyu ndio mfungaji bora katika ligi yetu.
Mm. Mhm. Mm. E bwana, unasema mpaka aombewe, ndo Dube amefunguka. Hii inaashiria nini jamani?
Walimloga wa Simba, walozi walimloga.
Nani alimloga? Eh.
Walimloga Dube. Dube alikuwa na uwezo wa kufunga hata magoli mpaka sasa hivi Dube angekuwa na magoli hata 13.
Eh.
Lakini kutokana na namna ambavyo waliona uwivu ule, narudia tena maneno haya ujue, Dube amewakataa Makolo, walikuwa wanamtaka kwa mkopo akawakataa.
Mm. Mhm. Eh. Eh. Ehe.
Dube amewakataa watoto wa Chamanzi wale, akasema sitaki kucheza kwenye timu ambayo inanipa masharti, nikitaka kumfunga Simba mnakataa nisiende kumfunga.
Mm. Mm. Ndio.
Akaona hapana, mimi naondoka kwa sababu hamwezi kunipangia, mimi nataka Simba ni mkande, lakini nyinyi mnaniambia ukimfunga Simba si hatutakuelewa, mnanipangia masharti na kazi yangu mimi ni kufunga.
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Kwa akaamua aondoke.
Kizinga ulisikia, lakini semaji wa mnyama Simba na huyu si mwingine ni Ahmed Ally alifunguka, alisema kwamba mpaka muombewe ndo mnashinda.
Na nikwambie kitu kimoja. Anasema hivyo kwa sababu anajua uchafu walioufanya kwa Prince Dube. Hawa ndio wamemloga Dube, alikuwa afungi.
Ah ah.
Wamemloga wao, na baada ya kuwa sisi tumepiga kelele sana viongozi wetu, tunawaambia nyinyi mnaamini katika mpira.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, nasi tunaamini, lakini ndani yake kuna vitu vya kuharibu wachezaji, sisi tunajua.
Mm. Mm.
Kumbukeni Dube wamemtaka wa Makolo, wamemtaka kwa muda mrefu, lakini akawakatalia.
Mm.
Chamazi wamemtaka akawakatalia.
Mm.
Kwa hiyo jamani, muangalieni kwa namna nyingine, huyu anahitaji kupewa ulinzi. Wakina Mzee Mpili wapo, angalieni namna ya kumpa ulinzi.
Mm. Mm.
Hawakutuelewa. Wakapenyeza namna mambo yao ya ubaya ubwela, wakina Midiali hawa, wakina Mandala Simba, hawa ndio wamemloga Dube.
Eh. Aha. Mm.
Wakasema sasa tumuone kama ataweza kufunga.
Eh.
Lakini baada ya Prince Dube kufanyiwa maombi, kwenda kutolewa yale majini yaliyokuwa yametupwa na watu wa Simba, Dube kilichofuata pale akaenda kuonyesha maajabu Kongo, akafunga.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa nakuibia siri, baada ya kumuona Dube amefunga na yale maneno yao kusema mpaka aombewe ndio afunge, baada ya kuona Dube sasa amefunga kule Kongo, wakasema jamani, huu moto wa huyu Dube, huu moto wake, tusipokuwa makini huyu atachukua kiatu cha ufungaji bora.
Ehe. Mm. Ndio. Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa kitu pekee cha kufanya tumpeleke na sisi Ateba kwa mtumishi kule kule alikwenda Dube, kule kule alikopigiwa maombi, na sisi tumpeleke huko huko ili aende akaombewe, ili Dube atakapokuwa amerudi akute Ateba ndo top scorer.
Mm. Mm. Ah ah. Na akaenda. Eh. Mm. Mm.
Bwana wakampeleka kule.
Wa Simba wameona kwamba moto wa Dube tayari kashauwasha Kongo, na wakaona tayari Dube alifanyiwa maombi, wakajua tayari lile jini tulilomtupia limetoka.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo moto atakaotoka nao Kongo akija kwenye ligi yetu atafunga sana.
Mm.
Kwa kitu pekee ambacho tunatakiwa kukifanya kwa yule yule alikokwenda kupiga maombi, na sisi twende huko huko kwa huyo huyo mtumishi tukapokea upako, tumuombe na Ateba.
Mm. Mm. Ehe. Ndio. Eh. Akaenda naye akapokea.
Na wakampeleka Ateba, Ateba akaombewa.
Eh.
Ateba ndo anaanza kucheza mechi, anashinda goli 2.
Ehe. Eh.
Tukampigia simu baba mtumishi, kama Ateba amekuja huko umetumika kumfunga Dube, hatutakuelewa.
Mm. Mhm. Eh. Eh.
Tunataka huyu Dube afunge magoli zaidi aliyofunga Ateba.
Mm. Eh.
Akasema mseno wasiwasi, atafunga magoli mengi mechi moja.
Mm. Mm.
Tukasema sawa. Na kweli bwana, na akatuambia atakuwa na man of the match, atatoka na vitu viwili siku hiyo kama zawadi uwanjani, ila siwaambini vitu gani, ila vitu viwili atatoka navyo.
Mm. Ehe. Eh. Eh.
Na kweli jana tumeona ametoka na mpira, ametoka na zawadi nyingine ya man of the match.
Eh. Ehe.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi tunasema wameona sisi tumefanya na wao wamefanya, kwa sababu wanapenda kufanya vile ambavyo tunafanya sisi.
Eh. Ehe.
Tulichagua mchezaji ambaye atakuwa anamiliki mechi kwa siku hiyo, kwa mfano Dube Day, na wao wakaona waingie vipi, waige vipi.
Mm. Mm. Mm.
Ahmed Ally akaingia na swala la mgeni, mgeni rasmi maana yake nini? Kwa hiyo mgeni rasmi anacheza mpira.
Mgeni rasmi. Si mgeni rasmi wa mechi.
Mgeni rasmi wa mechi maana yake nini? Mechi zote zinakuwa na wageni rasmi.
Eh. Ehe.
Wewe unatakiwa uzungumze tu kwamba bana, na sisi leo Kibu Day, watu wakuelewe.
Mm. Mm.
Kwani ukiiga kutoka kwa kaka yako kuna shida gani?
Ah ah.
Ndio huyu hapa nikwambie tu kweli, kwa uwezo mkubwa wa Ally Kamwe, na ndio maana wanaiga kila anachokifanya Ally Kamwe.
Eh. Ehe. Ndio. Mm.
Ndio maana tunakwambia Ally Kamwe, yani yule ana degree kubwa mno, kwa lazima wajifunze kutoka kwake.
Aha.
Ndio maana unaona Ahmed Ally kila anachokifanya Ally Kamwe anapita humo humo.
Mm. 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 Sasa
Ally Kamwe amempeleka Dube kwa mtumishi kwenda kuombewa, na yeye huko Ahmed Ally na akaandaa kikundi chake cha wahuni akina Mandala Simba, wakampeleka na wao Ateba.
mm. Mm. Mm.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa Ally Kamwe mpaka sasa hivi ana kazi kubwa ya kuandaa madini, wao wachukue wafanye copy.
Eh. Ndio.
Yes.
Bwana lakini pia Ahmed Ally jana amefunguka, anasema kwamba maombi muhimu
Anasema maombi baada ya kuona Dube amefunga.
ni muhimu.
Yes, alikuwa anasema mpaka hao waombewe. Sasa ameona kwa kile tunachokifanya sisi na tutafanya sana, kwa sababu tayari wachezaji wote wa Yanga walikuwa wameshatupiwa majini.
Eh. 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 Eh.
Lakini yale majini, unajua sisi tumepigwa pigo pale Chamazi.
Mm. Eh.
Siku ya mechi ya Azam ndio wametupiga pale.
Ndio.
Sisi sio watoto wadogo, sisi ndio wakubwa kwenye nchi.
Ehe.
Tukaingia chimbo, tukawapika wachezaji taratibu, unaona wanaanza kuja. Na umeona yule kocha wa fitness, bonge moja la kocha, ukubwa aliokuwa nao, mazoezi aliyokuwa nayo ya kupanda mpaka miti, ya kupanda mpaka nguzo za TANESCO.
Mm. Eh. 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 Mm.
Umemuona shughuli anayofanya.
Mm.
Fitness imeanza kurudi ya wachezaji wetu. Tunaona performance imekuwa nzuri, wamecheza mpira mmoja mkubwa.
Mm.
Ule ndio nusu ya mpira tunaotaka. Bado hawajafika kwenye ule 100 kamili. Bado uko kwenye 50 pale.
Mm.
Ndio mpira ule uliouona jana.
Mm. Mm.
Yanga sasa imeanza kupona.
Gusa achia twende kwa.
Gusa achia twende kwao. Huu ni mfumo mzuri, na niwaambie wana Yanga, kocha German Machine huyu ndo kocha.
Mm.
Kocha ambaye hana roho mbaya, kocha ambaye hana mtimanyongo, ni kocha wa wachezaji wote.
Mm.
Onyesha kipaji ni kupange utuondoke.
Mm.
Ndio slogan yake, onyesha kipaji ni kupange tuondoke.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Unaweza ukaona ni kiasi gani Kibwana Shomari amepata nafasi.
Mm. Ndio hapo.
Ameonyesha kipaji.
Na amepiga cross goli na ametoka na assist eh?
Na sasa na ameonyesha mpira mmoja mkubwa mno.
Mm. Kahusika kwa magoli mawili.
Ndiyo, na ukimwangalia tena amekuja kuwapa nafasi Sure Boy, Faridi Musa.
Mm. Mm.
Kwa huyu ni kocha ambaye tumia nafasi zile vizuri. Umeona tunakuwa tunapoteza mechi kwa kupitia kwake. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza unapopewa nafasi kama Mtanzania, kama mchezaji, itumie vizuri ili kiasi kwamba hata yule mwenye namba yake ambaye yuko benchi kuja kuipata ile namba aone shughuli, asitegemee kirahisi rahisi. Ndio maana unaweza ukamwona Kibabage jana kama kakaa benchi, umeona Kibwana Shomari kazi aliyoifanya.
Mm. Mm. Ndio.
Ile ni darasa tosha, ujue. Ni darasa, na yeye amempa kitu mwalimu.
Mm.
Mwalimu ameanza kuwa anamwamini Kibwana Shomari ana kitu ndani yake. Sasa hapo ni kazi kubwa kwa Kibabage.
Mm. Sasa ile safari ya Kibwana kwamba endapo dirisha dogo hili itaweza kaa bye bye. Vipi bwana?
Kibwana Shomari aondoke, aendi kokote.
Eh.
Ile ni mali sio ameshika.
Eh.
Ogopa matapeli. Kibwana Shomari auzu na aendi kokote.
Eh.
Yule alikuwa anaharibiwa kipaji chake na Mr. Kiparason.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo yule bwana Kibwana bwana yupo, tunaye na tunatamba naye.
Mm. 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 Ah ah.
Tajiri mfupi kuliko wote duniani. Anamwaga maji na anakaba.
Eh. Mm.
Yaani yule sasa anaanza kushuana na Kibabage. Na nini?
Mm.
Anaanza kushuana na Tola kwa Siao katika swala la kukaba.
Ndio.
Yaani Yanga ndo timu pekee ambayo itakuwa ina mabeki wa kushoto na kulia wote ni wafupi, matajiri wa wafupi duniani, na wanafanya vizuri na hupiti, labda upite juu, ila kwa chini kokote upiti.
Mm. Ndio. Okay bwana, kituo kinachofuata ni kule na JKT na Tanzania Prison tayari nao wametua hapa tarehe 22. Kitoka hapo mnakwenda kule Dodoma. Unaonaje mtanange dhidi ya Tanzania Prison? Na Tanzania Prison hivi karibuni mchezo wao wa mwisho wa miwili ya mwisho, mmoja alitoa sare kule Bukoba Kagera. Unazungumza nini kuelekea mchezo huo sasa?
Watatusamehe, wamekuja wakati ambapo tayari jini katoka, mganga yuko hoi.
Mm. Mm. Mm.
Watatusamehe sana. Yanga iliyokuwa inateswa, iliyorogwa, iliyofanywa vitu vibaya, ile tayari imeondoka.
Mm. Mm.
Imekuja Yanga ile ya zamani ambayo kila anayeingia lazima apigwe. Kwa hiyo wajipange kuja kutuachia alama tatu.
Mm.
Tutakuwa na mchezo mzuri, tutawashughulikia kweli kweli kama tulivyowashughulikia wengine.
Mm.
Kwa hiyo watatusamehe kama wameshindwa kuyapata mavuno mwanzo kabisa, hawakuwa kwenye list ya ile namba, basi pole yao.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi Yanga hii
Mm. Bwana Kizinga sasa, mbio za ubingwa bado zipo waziwazi. Mbio za ubingwa sasa unaziona ziko waziwazi?
ya mbio za ubingwa zipo.
Mm.
Sisi ni bingwa na lazima tukubaliane. Na mimi napenda kuambia siku zote watu wa upande wa pili, nyinyi mlichukua mara 4 mfululizo. Shobo za nini? Kaeni mtulie. Sisi tuna mara 3, bado mara 4.
Mm.
Kwa hiyo hata mfanye namna yoyote, tunakwenda kukamilisha ratiba.
Mnakwenda kukamilisha ratiba?
Yaani hata mfanye kwa namna yoyote, mbinu zenu tunazijua.
Eh. Eh.
Mnawatumia marefa, mnatumia kila aina ya mbinu mpaka mambo ya kichawi kuturogea wachezaji, lakini tulishawaambia, yaani haishi mpaka ishe.
Eh. Eh. Eh.
Sisi ndio bingwa mara 4 mfululizo kama mlivyokuwa nyinyi.
Mm.
Hata kama mnaweka vikao mbalimbali kwamba hatutaki hawa watu wachukue mara 4 mfululizo kama tulivyochukua sisi, hatutaki wafikie rekodi yetu sisi.
Mm. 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 Mm.
Hiyo hutaki wewe, lakini sisi tutakuforce mpaka utajiwe.
Mm. Mm.
Kama tumekuforce ukajifunga, na hii tutakuforce mpaka tutachukua ubingwa. Ya ubingwa ni wa kwetu.
Mm. Mm.
Wewe umechukua mara 4 mfululizo.
Pointi moja bado ni ndogo sana eh?
Wewe pointi moja ndogo sana, na hiyo sio wanaenda kuiacha Kagera.
Eh. Ah ah.
Nakwambia Kagera sare kule.
Eh.
Utakuja kuniambia Kizinga mchawi nini wewe?
Eh.
Kagera kule kama hajafungwa basi anaacha sare.
Ah ah.
Kwa sababu mimi najua si watu wa dakika 45, Simba uwezo wake kucheza dakika 45.
Mm. Mm.
Ya, kwa wanakwenda kuachia pointi moja kule, wakirudi nyumbani hapa sisi tumechukua pointi zetu Jumapili, sisi hao tunarudi kwenye kiti chetu pale.
Mm. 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 Bwana Kizinga, wana Simba wanasema wao ni kama chuo, wanayanga imefanya sasa Simba ni sehemu ya kuchukua wachezaji waliopita Simba. Hii unazungumzaje sasa?
Hayo maneno tu ya mgonjwa, hayo ni maneno ya mgonjwa ambaye yuko mahututi.
Eh. Eh. Eh.
Wewe chuo gani? Kwani sisi tumechukua mchezaji kutoka kwako?
Eh. Wanasema mpaka wao waache, nyinyi ndio muwachukue.
Hayo maneno tu ya mwisho, mimi nakwambia nisikilize, mimi nikwambie.
Mm. Mhm.
Unamwona kama Mwenda?
Mm.
Mwenda yule ni mchezaji katoka wapi?
Mm.
Mwenda katoka Singida, kwani tumemtoa Simba?
Sikatokea Singida? Ali ehe.
Si tumemtoa Singida, kwani yeye alianzia Simba?
Eh. Eh.
Mwenda kaanzia wapi?
Ehe.
Alikotoka pale kwani pale si njia tukapita.
Morogoro. Eh.
Kwa hiyo ni mchezaji popote anapita, kama ameanzia pale ndio nini?
Ili eh.
Umeelewa?
Eh.
Na tukichukua mali inakaa inakuwa vizuri.
Mm. Wanamwangalia Mkude, Clatous Chota Chama.
Kwanza walitaka Mkude aadhirike.
Ehe.
Kwamba Mkude atoke hapo aende timu ndogo ndogo za chini kibidi mpaka ligi daraja ya kwanza.
Eh.
Lakini Mkude sisi kama Watanzania tunajua pale kuna wachezaji wetu.
Mm. Mm.
Wachezaji ambao wapo pale wanafanya kazi lakini mioyo yao iko Yanga.
Mm. Mm.
Mkude tunamfahamu tangu akiwa mdogo ni Yanga kabisa lia.
Mm.
Kwa hiyo tukaona hichi kipaji tusikipoteze kipaji chetu. Mimi nakwambia kuna wachezaji wengi wako pale, ni wachezaji wetu.
Mm. Ndio.
Washabiki wa timu yetu wako pale.
Mm.
Kwa ukiona tumemchukua mchezaji, tumechukua mali yetu sisi.
Mm. Mm.
Sio tumechukua mchezaji wao.
Eh.
Tumechukua mali yetu sisi. Mchezaji yoyote anayekuja Yanga huyo ni mwana Yanga ambaye yuko kule.
Mhm. Eh. Eh.
Mwili uko kule, roho yuko Yanga. Kwa hiyo sisi tumechukua mali zetu, watu wache.
Eh.
Tumechukua mali zetu, hatujachukua wachezaji wa Simba.
Eh. Eh.
Tumechukua mchezaji ambaye roho iko Yanga, mwili uko kwenu.
Ah ah.
Tumechukua mali yetu, tuacheni.
Eh. Hivi kuna wachezaji kumbe inakuwaga hivyo eh?
Hey, kuna wachezaji unamkuta anacheza kule.
Eh.
Kwa mfano kama Msuva.
Mm. Ehe.
Msuva alikuwa anacheza Yanga, lakini roho iko Simba, mwili uko Yanga.
Eh.
Sisi tunajua, lakini anafanya kazi.
Ah ah.
Kwa sisi tumechukua wachezaji ambao roho zao ziko kwetu, mili iko kwao.
Eh. Mm.
Tumechukua mali yetu, kwani shida iko wapi?
Kizinga akazungumza wakaenda mbali zaidi wakasema unaweza ukashangaa tena Boko ndani ya Young Africans.
Rafael Boko.
Eh.
Ah bwana, umefikia tu kudharaulika kiasi hicho. Tutake radhi bwana. John Boko.
Eh.
John Boko sisi tunampeleka wapi?
Si uliona lakini clip zikitembea zile picha?
Achana na hao watengenezaji watu wa ovyo.
Ah, yani zilitengenezwa picha kwamba inawezekana Boko naye akaenda baada ya kuona sasa mpaka Israel Patrick Mwenda amepita ameenda.
Sasa Boko ana kiwango gani? Boko kiwango si kimekwisha. Wao wanatafuta sehemu ya kupitia.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba sisi mchezaji tulikuwa tunamtaka, tumemchukua Mwenda na hatuna mpango wa kumchukua forward yoyote.
Mm.
Tofauti na unamwona Prince Dube.
Mm. Mm.
Tunaamini katika kiwango chake.
Mm.
Tunaamini Dube alikuwa ameharibiwa kiwango na wahuni, wachawi wa Rose wa upande wa pili.
Mm. Ah ah.
Umeona walioshirikiana timu mbili kumwangusha.
Eh. Eh.
Lakini tayari ameshashughulikiwa, yuko vizuri.
Eh.
Kwa hiyo Prince Dube unaweza ukaona ni kiasi gani walikuwa wamemharibu, lakini sasa hivi amekuja kwenye kiwango chake vizuri. Kwa hiyo hatuna shida na huyo John Bocco, wala hatuna shida na mchezaji aliyokuwa anatuambia sijui Pao Mali Jobe.
Mm.
Huyo Jobe chukueni wenyewe, pelekeni Azam.
Mm.
John Bocco pelekeni Azam, mtajua wenyewe. Sisi msiturajie wachezaji wabovu.
Mm.
Sisi timu yetu inaungwa na wachezaji wazuri.
Yeah.
Ndio maana unaona jana zimepigwa pasi takriban milioni 850. Mpaka watu wamekubali.
Ah ah.
Watu wanasema kwamba Yanga imerudi kwa kweli.
Eh.
Si nani alikuwa kairoga Yanga hii.
Mm. Eh. Eh.
Sasa kama hujui alikuwa kairoga, sisi ndio tunaijua.
Eh.
Ni hao watu wawili ambao wameamua kushirikiana.
Ah ah.
Yanga hii peke yako haiwezi.
Eh.
Mpaka mshirikiane.
Ndio.
Ukishirikiana na mwenzio mnatuweza.
Ehe.
Na mturoge kweli.
Nani na nani walishirikiana, nani na nani Kizinga?
Mtu na shoga yake wajui.
Mimi siwajui.
Lamba lamba na huyu mtoto wa Mudi.
Na nani? Ubaya Ubwela.
Wewe ubaya ubwela. Bana sisi tumekuja na slogan yetu.
Eh.
Hii inaitwa ubaya ubwela.
Eh.
Sasa hii ubaya ubwela sio ubaya umerudi.
Eh.
Hii ni ubaya kwa mtu tunataka tumfanyie ubaya.
Mm.
Tumedhamiria safari hii asichukue ubingwa kwa namna yoyote.
Mm. Na vipi? Ndio. Na vipi kuhusu sasa klabu bingwa Kizinga, mechi 3 alama 1.
Kama kuna siku mtakuja kuyakubali na kuyaenzi maneno yangu, ni haya nayokuambia.
Mm. Mm.
Pointi moja inakwenda kuhudhuria, inakwenda kuingia robo finali.
Mm.
Tunakwenda kuwaonyesha. Jini katoka, mganga yuko hoi. Pointi moja inatupeleka robo finali.
Mm.
Na kwambia hii Yanga kama ingekuwa sio kurogwa na wahuni watu wawili hawa, ina maana Yanga hii mpaka sasa hivi ndio ingekuwa inaongoza kundi.
Mm. Mm.
Ina maana sisi Ibenge angekuwa yuko nyuma yetu.
Mm.
Tunamwambia Ibenge sisi tunaondoka.
Mm.
Lakini sasa tunajikuta kwamba sisi sasa ndio tunaondoka na Ibenge.
Mm.
Yaani Ibenge anatubeba sisi kwenye kuondoka kwenda robo finali.
Mm.
Sisi ambapo ndio tungetakiwa tumbebe, tuwadondoshe hao watoto wadogo huku.
Ehe. Eh.
Lakini anyway sio mbaya, sisi tunakwenda na Ibenge.
Na timu ambayo mliidharau na kusema haina ligi, haina uwanja nini?
Na alikuja kuomba kwetu nafasi ya kuingia kwenye ligi yetu Ibenge.
Ndio. Eh.
Lakini ameshamfumua mtu. Mwarabu kashapigwa tayari, Ibenge ana pointi 12.
Mm.
Wakati ana 12 sisi tuna 7.
Mm.
Tunakwenda kukutana na nani? Na Ibenge mwenyewe. Tunamwambia ndugu wetu halana wa sala na burudani, alakula dawa, tunakutana.
Mm.
Tunapeana mkono na tunaachia pointi 3, tunakuwa na pointi zetu 10 hizo.
Mm.
Si unanielewa?
Hesabu kali hizo.
Yes, tunakuwa na pointi zetu 7.
Mm.
Zinakuwa 7.
Mm.
Baada ya kukutana na Ibenge tunachukua pointi zetu 7, tunakutana na MC Alger. Kile tulichomfanya CR Belouizdad kwa Mkapa, na yeye ndo tunakwenda kumfundisha adabu pale tena.
Mm. Eh. Mm.
Tunamwambia sisi wana Yanga ndio sisi tuna mashabiki waliokuwa fair duniani kuliko wote.
Mna hasira naye. Mm. Mm.
Sisi hatukuja hapa ili wewe Mwarabu ung'oe viti.
Mm.
Tumekuja hapa na sisi hatung'oi viti.
Mm.
Tumekuja kuwafurahisha Watanzania na kulinda miundombinu ya uwanja wetu.
Mm.
Tunamfunga MC Alger vizuri, sisi tunakwenda robo finali.
Mm. Mm. Mm.
Safi, na MC Alger anatupa mkono na furahi. Na sisi kama mashabiki wa Yanga tutakaa kwenye njia zile za pale barabarani pale kwa Mkapa.
Mm. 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 Mm.
Tutawapongeza na kuwaambia tunashukuru sana, asanteni kwa kushiriki.
Mm.
Sisi tuliandaa timu kwa ajili ya kufika robo finali na finali, ila tu kuna wahuni waliivuruga kwa kuiroga majirani zetu, lakini dhambi ya kuiroga Yanga inakwenda kuwatafuna, hawatakwenda robo finali.
Mm. Eh. Ehe.
Hao hapo watarudi.
Mm.
Mimi nakwambia.